Baadaye. Oya, mambo vipi mwanangu?
Fresh fresh ni aje?
Kama kawa.
Amani amani.
Naona kila kitu kimekaa sawa kabisa.
Ah, jamaa anajitekenya sana mshikaji, anajitekenya huyo, hamna kitu.
Mnyama. Kwa nini?
Hana kikosi cha kunifunga mimi huyo, hana kikosi.
Wana yule mchezaji wenu waliyemuiba Yanga.
Ah, yule hana mwendo yule.
Bernard Morrison
Hana mwendo pale, kuna dogo kibwana pale anakaba mpaka manyasi yani, akaba hatari.
Ya, kwa nini unajiamini hivyo kuhusiana na mchezo hapo baadaye?
Ah, vizuri, niko vizuri sana. Performance kwanza, Yanga inapiga pasi za kutosha.
Yes.
Yaani pasi unasema mpaka wanachoka manake, sawa. Alafu pia na ukuta mzuri sana. Ukuta wangu ule upitike ovyo ovyo. Pia nina mfungaji ambaye namwamini.
Yeah.
Yaani mkabe mkabe ujuavyo, lakini ndani ya dakika 90 lazima kuchungulie. Yule anaitwa Fiston Kalala Mayele.
Staili yake.
Eh, mzee wa kutetema. Wanamjua vizuri hao. Hata Manula anajua kilichomkuta ngao ya jamii kule. Hivyo hivyo itamtokea tena.
Ya, pengine unadhani tutegemee ushindi wa kuanzia goli ngapi baadaye mnazopata?
Ah, mimi na uhakika kushinda goli mbili.
Goli mbili.
Eh, mbili.
Kwa sifuri au goli 2-1?
Mbili bila kabisa.
2-0.
Eh, mbili bila.
Mwanangu unajiamini kidogo.
Najiamini sana na kikosi kizuri, yani kikosi changu mimi. Wao wanaosema kimataifa hao hamna cha kimataifa pale.
Wana Ea Manula, golini wana Ea Manula.
Hamna Safari ya chizi mjomba waga ni ndefu, mwisho siku anarudi na makopo. Wamerudi na makopo, hamna kitu hao, hawana timu hao. Hawezi kushindana na Yanga mjomba.
Wanasema mlitolewa mapema kabisa huko huko.
Sisi bora tuliotolewa mapema, lakini hatujaribisha nchi kama wao. Wao wameenda wamefika wapi? Mbona wamerudi tena Bongo, wako hapa hapa tena. Tunao hapa, tumekaribisha tena NBC sasa hivi. Sasa watakutana na sisi.
Mipango ligi kuu kwamba mnachukua. Mnachukua ligi kuu, mnachukua kombe la Azam Sports Federation.
Hiyo uhakika ligi kuu tunachukua na FA hiyo lazima tuchukue. Yaani sisi hapa tumemaanisha mwaka huu. Mwaka huu tuna kikosi kizuri, kikosi bora, yani maana yake lazima tuchukue ubingwa. Na tunamaliza ubingwa, tunachukua ubingwa bila kufungwa. Hatupotezi mchezo hata mmoja, yani sheria hiyo.
Bwana, nakubali, nakubali, nakubali. Ngoja nipige story na wacha nipige story na unaitwa nani?
Mimi naitwa Hawa Matumla.
Yes.
Matokeo ya Simba na Yanga leo. Yanga leo atachukua kombe na kidonda mgongoni.
Kwamba wewe ni shabiki, wewe unaishabikia timu?
Mimi ni shabiki wa Simba tu toka mwaka 74.
Kwa hiyo Simba mnampiga Yanga leo?
Yaani la tunampiga 3-0.
3-0.
Yupo pale Boko mgonjwa mjeruhi.
Yes.
Lakini yupo Bwalya, yuko Chama, nyuma kule akiwepo Tadeo Lwanga, Mkude, kumekamilika nyuma kule.
Ah, wasalimia watu watatu.
Yaani unamsalimia mume wangu.
Yes.
Anaitwa Matumla Karimu, yuko soko kuu anauza kuku. Namsalimia mtoto wangu Fauzia Matumla. Yuko Mateka. Namsalimia mtoto wangu Shadhili Matumla, tena yeye shabiki wa Yanga. Namwambia leo anafungwa matatu.
Piga kelele kwa Simba yake.
Piga kelele kwa Simba.
Yes, bwana ni vibe la mashabiki wa Simba Sports Club.